Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku ile Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Watu wengi sana wakakusanyika kwake. Kwa hiyo alipanda chomboni akaketi. Na watu wale wote wakasimama pwani. Akawafundisha mengi kwa mifano akisema, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Katika kupanda, mbegu nyingine zilianguka kando ya njia. Wakaja ndege wa angani wakazidonoa. Nyingine zilianguka penye changarawe pasipo udongo mwingi. Zikaota upesi, lakini kwa kukosa udongo wa kutosha zilinyauka jua lilipochomoza, kwani hazikuwa na mizizi ya kutosha. Nyingine zilianguka kati ya miiba, miiba ikamea zikakisonga. Nyingine zilianguka katika udongo mzuri, zikazaa baadhi 100, nyingine 60 na nyingine 30. Aliye na masikio na asikie. Wakaja wafuasi wakamuuliza, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akawajibu, ninyi mmejaliwa kuyajua mafumbo ya ufalme wa mbingu, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana kila aliye na kitu ataongezewa hata akapata tele, bali asiye na kitu atapokonywa hata kile alicho nacho. Kwa hiyo nasema nao kwa mifano, kwa sababu wakitazama hawaoni kitu, na wakisikiliza hawasikii, wala hawaelewi neno. Kwao linatimia neno la nabii Isaya likisema, kusikia mtasikia, msielewe neno; kutazama mtatazama, msitambue kitu. Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao kusikia kwa shida, na macho yao yameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wala kusikia kwa masikio yao, wala kuelewa kwa mioyo, wakaongoka na kuponywa nami. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Amin nawaambieni, manabii na waadilifu wengi walitamani kuona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Haya, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Mtu akisikia neno la ufalme asilitunze moyoni, mwovu anamjia akanyang'anya yaliyopandwa moyoni mwake. Kwake mbegu imeanguka kando ya njia, mbegu imeanguka kwenye changarawe kwa mtu anayelisikia neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Basi hadumu panapotokea upinzani au madhulumu kwa ajili ya neno, anakwama mara. Mbegu imeanguka kati ya miiba kwa mtu anayelisikia neno, lakini shughuli za dunia na ulaghai wa mali ulisonga neno, naye hatoi mavuno. Mbegu imeanguka Katika udongo wenye rutuba kwa mtu anayelisikia neno na kulitunza moyoni, akazaa na kutoa matunda, huyu 100 na huyu 60 na mwingine 30. Injili ya Bwana.